Asante sana kwa kuungana nasi. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini karibu sana popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa unapokea na kupata taarifa nyingi kutoka hapa. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hivyo nakumbuka kuhusiana na tukio la Jonas Gerard Mkude mara baada ya kupata jeraha ama kuumia katika mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa dhidi ya KMC ambao ulipigwa katika uwanja wa Mo Simba Arena. Ni mchezo wa kirafiki ambao uliwakutanisha miamba hawa wawili wa Dar es Salaam wakiwemo vijana wajanja wa mjini Kino Boys ambao walibugizwa kwa kupigwa magoli 3-1 dhidi ya Simba, ambako Simba magoli yao yalifungwa na John Raphael Bocco mawili, lakini moja likafungwa na Ibrahimu Ajibu Migomba. Lakini wakati tukio la Mkude linatokea dakika 53 ambako alichezewa madhambi na Kevin Kijiri ambaye kwa kiasi kikubwa alimsababishia maumivu ambaye anamsababisha kuendelea kuwa nje, ambako pia mpaka sasa hivi mwalimu Sven alizungumza kwamba anasubiri ripoti ya madaktari kujua kwamba mchezaji huyo atakaa nje kwa muda gani. Na unavyofahamu ujue Mkude ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na nafasi anayoicheza, lakini pia kutokana na wakati aliocheza na namna ambavyo mwalimu amemwamini kwa kipindi chote ambacho amecheza kwenye michezo ya mashindano. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho ni kwamba Mkude anasubiri kuweza kuona matibabu ama vipimo vya madaktari vitasema na jeraha la ukubwa kiasi gani. Ripoti ambazo tulizipokea kwa mara ya mwisho ni kuhusiana na jinsi ambavyo Mkude anaendelea. Mkude anaendelea vizuri kwa sasa hivi na hali yake iko salama kabisa na wala hakuna tatizo la ziada, na ni kile ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba aliumia eneo ama sehemu ya bega lake, kitu ambacho pia nadhani kilitoa wigo mpana zaidi wa watu kujiuliza maswala mbalimbali kuhusu namna na jinsi ambavyo Mkude anasubiri vipimo. Daktari wa timu ya Simba Yasini Gembe amesema kiungo huyo Jonas Gerard Mkude ambaye pia amepata majeraha, alipata majeraha mara baada ya kuumia katika mechi ya kirafiki dhidi ya KMC, atapaswa kusubiri vipimo zaidi kujua ukubwa wa jeraha hilo. Lakini aidha amesema licha ya kusubiri vipimo hivyo, kiungo huyo pia anaendelea vizuri, na mara baada ya kumpeleka hospitali ambako alipata majeraha, aliumia dakika ya 53 katika mchezo huo ambao ulimalizika kwa Simba kushinda mabao 3-1. Mkude mara baada ya hapo ni kwamba mwalimu pia alizungumza Sven, na utamsikiliza hapa, lakini kabla ya kumsikiliza mwalimu Sven tulikuwa naye kijana Kevin Kijiri ambaye ndiye alimchezea madhambi, ambaye huu umekuwa ni utaratibu wa timu za wenzetu ama mataifa ya wenzetu, na hii naiona imekuja nchini ni uungwana wa kiasi chake, na hii kwangu mimi naweza nikampa kongole pia Kevin Kijiri wa jina kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya kwa sababu ya uungwana. Kila alichokifanya katika mchezo huo alikuja kugundua kwamba mwenzake aliumia na aliyesababisha maumivu hayo ambayo atamweka mfanyakazi mwenzake, kwa maana kwamba ukiangalia unajua soka ni sawa na kazi nyingine ambayo bila kiungo fulani kwenye mwili, kwa maana kwamba unapokuwa na maumivu unashindwa kutenda kama ambavyo kazi zingine zinashindikana. Kwa hiyo kwa upande wake Kevin Kijiri ana jambo la kumwambia Mkude, ikiwa ni pamoja pia na kumwomba samahani, na alitumia pia platform kwa maana kwamba kama mtandao wa kijamii kuweza kueleza hilo, lakini pia amemtafuta Mkude mwenyewe na kumwomba msamaha, amuye radhi, kwa sababu pia Kevin Kijiri yuko kwenye timu ya taifa ya Tanzania, ni Mtanzania, ni raia wa Tanzania, na hili akaliweka bayana kabisa. Pia akaona sio vyema pia bora akalitumia pia vyombo vya habari kuweza kufikisha swala hili kwa Mkude, na nadhani mambo haya kwa Mkude yatakuwa yamekwisha, kwa sababu unajua wachezaji wanaweza wakatengenezeana visasi, mambo mengine kama hayo, lakini tunafahamu game kwa upande wa FIFA ama kwa upande wa shirikisho la soka ama la shirikisho la mpira wa miguu duniani, yani FIFA, ni fair game. Fair game, fair play. Kwa hiyo unaona hizo ndio ambazo zinachezwa na ndicho ambacho kimetokea kwa Kevin Kijiri dhidi ya Jonas Gerard Mkude. Msikilize hapa Kijiri wakati anaeleza kuhusiana na hiyo scenario kama ambavyo imekuwa ikitumika sasa kuhusiana na namna ambavyo ukweli tukio lilikuwa, lakini nini ambacho kimemsukuma mpaka kumwomba msamaha Mkude. Alikuwa anafanya mazungumzo na radio ya Wasafi FM kupitia kipindi chao cha asubuhi cha michezo, ambako moja kwa moja alikuwa anaeleza namna ambavyo ameamua kufanya kwenye jambo hilo.
Ulichezwa mchezo wa kirafiki baina ya wekundu wa Msimbazi Simba na KMC zote za Dar es Salaam, mchezo ambaye ilishuhudiwa kiungo wa Simba Jonas Mkude akiumia na kukimbizwa hospitali na gari kwa gari la wagonjwa.
Ndio. Ndio.
Sasa mchezaji ambaye alimchezea madhambi Jonas Mkude, nyota huyo wa KMC Kelvin Kijili Na timu ya taifa pia ya Tanzania, Taifa
Na timu ya taifa.
Ndio.
Stars, ameomba radhi Amemwomba radhi kwanza mchezaji huyo
Ndio. Amemuomba radhi Jonas Mkude, amemuonyesha uungwana Na hivi vitu vinafanywa hasa hata Ulaya vinafanywa sana hivi.
Jonas Mkude kabisa.
Unapomuumiza mwenzio na akawa amepata maumivu hayo kumsababisha kwamba mpaka anapelekwa hospitali au maumivu makubwa, basi kiungwana unamuomba radhi.
Kabisa. Na radhi hiyo hajaiomba tu kupitia mahakama ya michezo, amemwomba radhi mwenyewe Mkude.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye alithibitisha hili, na kwa nini hasa amefikia maamuzi haya?
Ya, nilitafuta namba yake, kuna mtu nilimwomba namba yake akanipatia, then moja kwa moja nikamtafuta, nikampigia SMS kidogo, nikaomba samahani bwana kwa tukio lilotokea, maana ilikuwa ni kama bahati mbaya ya kukusudia kufanya hivyo. Vizuri, naye akanielewa, akaniambia usijali mdogo wangu, nashukuru, mimi naendelea vizuri, yani fiti sana.
Kipi kilikusukuma kufanya hivyo ulivyofanya? Maana baadhi ya wachezaji hawafanyi hiki ambacho wewe umekifanya kwa Mkude.
Mimi naona yani kuna maisha baada ya mpira, kwamba yani yeye na mimi tuko sawa. Kwa hiyo kwa situation kama ile, yani mimi mwenyewe kikweli, yani nilijisikia vibaya kumwona mwenzangu anachukuliwa na ile gari ya wagonjwa anapelekwa hospitali, yani kwa maana kwamba hali yake ilikuwa mbaya zaidi, alafu yani hivyo, yani sikujisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo nikaona bana, yani nilizamia bana kusema kwamba hapa ni baada ya mechi nitatafuta namba yake nimjulie hali, kama shida itakuwa kubwa, kama atakuwa hospitali nipate muda nikamwona, lakini bahati nzuri nimeongea naye akawa hali yake inaendelea vizuri, akaniambia mimi niko vizuri vizuri, endelea na mazoezi, wewe usijali hivyo, yani tukatiana nini moyo yani.
Na umepata funzo gani katika hili? Maana mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao ni wa fair play.
Ya, mimi najifunza vitu vingi, sababu nikiangalia Mkude ni kama kaka yangu. Kwa hiyo yani vitu vingi sana naangalia toka kwake, hata kwa timu nzima. Yani mimi nilivyo, yani sio nisemeje, yani ni mtu ambaye napenda kujali watu, yani najali sana marafiki zangu, hata kama mtu sio rafiki yangu, ikitokea situation kama ile kaumia bahati mbaya, yani lazima umtie moyo hivyo, yani ndo maisha jinsi yalivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo umma wa Tanzania ufahamu kwamba umemwomba radhi Mkude kwa tukio ambalo lilitokea katika mechi baina ya timu yenu ya KMC na Simba.
Ya, hamna shida, sababu ni maisha, sababu kujishusha ni vizuri sana, sababu yani ndo maisha. Sababu nimefanya mimi sio kwamba eti sababu yangu, nimefanya mimi kwa ajili ya timu yangu, kwa ajili ya familia yangu, hata yeye pia na ndugu zake, yani hivyo, sababu sometimes inaweza ikatokea situation kama hiyo, afu ikawa tatizo kubwa sana, labda akavunjika mguu au vipi, afu ndo mimi nikakausha, unajua. Kwa hiyo hata kama ni wewe, mimi kufanya vile afu nikutafute nikujulie hali, yani hivyo kidogo lazima ujisikie vibaya, afu ndo hivi niangalia mfano na nje ya uwanja zaidi ya miezi mitatu, inakuwa si kitu kizuri. Kwa hiyo bana, hata kama angeumia sana, hata kama asingeumia sana, mimi kumtafuta ilikuwa ni lazima nimtafute.
Naam, wewe ni mchezaji wa KMC, ndoto yako ni ipi Kijiri?
Mimi, yani kila mtu acheza mpira afike mbali. Mimi naomba sana Mungu asaidie nifike mbali zaidi ya hapo.
Na una shauku ya kuchezea vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania kama Simba, Yanga, Azam FC?
Ya, inawezekana. Yani kila mtu anacheza mpira ili afanikiwe. Kwa hiyo ikitokea napata nafasi kwenda Simba, Yanga, Azam, timu yote kubwa ambayo sio vizuri, mimi nacheza. Hata nikipata chance ya kwenda nje, na hii itakuwa nzuri zaidi, maana ndo malengo yangu, nacheza mpira ili nifike mbali zaidi hapa nilipokuwa sasa hivi.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia kufikia mafanikio ya juu zaidi katika karia yako?
Kwa hapa Tanzania?
Naam.
Ya, kwa hapa Tanzania huwa namkubali sana kaka wangu Kapombe. Yaani ananifaa sana kufanya vitu.
Omar Kapombe.
Ya.
Kitu gani unakipenda sana kwa Kapombe?
Napenda vile, yani vile jinsi anavyokaba, anapanda, anashambulia, anarudi. Yani ni mchezaji ambaye anacheza vizuri sana. Kwa hiyo hata kama kwa mara ya kwanza ukimuona ndio ukajua kwamba huyu sio beki. Yaani muda mwingi anatumia kushambulia na mashambulizi yake yanakuwa na faida sana. Kwa hiyo ni vingi na kopi kutoka kwake, naamini ipo siku nitakuja kuwa zaidi ya yeye inshallah.
Mara baada ya hapo kumsikiliza moja kwa moja Kevin Kijiri, umesikia akizungumza mengi kijana huyu akionekana mwenye busara, na hii ndo football ambayo tunatamani kuweza kuiona kwa miaka nenda rudi. Tusiwe na chuki za hapa na pale. Unapotokea umemchezea mwenzako vibaya, Tumia busara hata kama ni pale pale uwanjani kumfuata na kumplease, kama atakuwa bado tempa yake iko juu, unaweza ukatumia baadaye pia mkawasiliana na kuweza kumjulia ama kumtakia pia pole na mengine kama hayo. Nadhani pia inarudisha ile imani kwamba mchezo ama mpira wa miguu ni fair game na mengine mbalimbali. Baada ya hapo kwamba kocha mkuu Sven Vandenbroeck aliweka bayana kuhusiana na jinsi ambavyo anaendelea sasa, Mkude hali yake ikoje na nini ambacho wanasubiri kama timu kwa upande wa kocha.
Good work ethic, that's one. Everyone is committed until now, and that's normal because everyone feels that they have a new chance. Sunday there are new choices to make, and then I want to see the same work ethic from everyone. And not because the coach makes a decision for one game that they have to be disappointed or stop working. No, even after Sunday, they have to show the same commitment and the same intensity than what we had the last 10 days. The build-up was good, so I was satisfied with the friendlies on Monday. Not about the result, because the result in friendlies, it has no value. But the way we played, everyone or almost everyone fit. So that means that we keep on going with a full squad and that we're on full strength. Now the last 4 days remaining, we will go more into details of the game to prepare tactical, because the last 10 days or the first 10 days of the restart was more on physical and technical. So now the last 4 days remaining is more on the tactical part.
For me, first match, I think to Trans came, I see some new information. But for me, three central defenders, Pili, Wawa, and Tyron, if I'm not wrong. And Tyron will score one goal, Pili will set one goal. How do you see so far?
How could you see that game? With COVID, nobody was allowed to come. No, that's a joke. Yeah.
Yes.
Yes, we tried something different because a coach wants to or likes to have 2 or 3 systems that he can play. Don't look at the names, but it was more a tryout, and yes, in some positions. It was also to have everyone 90 minutes, because if I played 2 times in the same formation, then I had one central defender too much, and then he was not playing. So it was in 2 ways an advantage that one, everyone could play, and two, I could see a different formation that maybe can help us in the future when you need to push extra or you have to go for a result, then 3 in the back can help us. So that's why a coach sometimes use friendlies to take time to try out new things, and I think it went well.
Two competition, league and the Confederation, FA. How do you see Simba for this competition?
I only see Sunday, and that's Ruvu. Okay, everyone knows we're a lot of points ahead of our opponents. So our first target has to be taking the championship as quick as possible, and then we can concentrate even more on the cup. But the first target is to win on Sunday, because we won friendlies, but friendlies, I told you, it has no value. The first real test will be on Sunday. I think we are in a good way, but not for 90 minutes yet. I think no team can erase 2 months in 2 weeks. So we will need maybe the first 2 games to even higher up the level and the intensity in the games. But that's no excuse to win the game on Sunday. So that's our first real test, and that's where we will see where we are and how we will see the future. That's a good question. I don't think we know it ourselves until now. We're still finding out. There were some tests done, but we're still in doubt what it will be and how long it will take. So I cannot give you a specific answer. I think you could see he was not here today. So that means he's still in trouble to train. And we cannot not predict when he will be back. First, we have to wait more results from hospital before I can give you a specific answer.
Thank you.
Yes, thank you.
Taarifa kama hizo utaendelea kuzipata moja kwa moja pia kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe. Mimi naitwa Kevin Novat. Tutaendelea kukuletea taarifa hizi katika uchambuzi, maelezo, habari pamoja na udhibitisho wa taarifa hizi mbalimbali kinagaubaga. Tutaendelea kujuza pia kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi. Kumbuka ligi kuu Tanzania bara kushinda leo tu, kesho Young Africans anakipiga dhidi ya Mwadui. Mara baada ya hapo ni kwamba mchezo unaofuata siku ya Jumapili itakuwa ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ruvu Shooting Dar es Salaam kunako dimba la Taifa. Lakini matangazo yote utakuwa unayapata moja kwa moja pia ya michezo hiyo mbalimbali ambayo itakuwa nakufikia popote pale ulipo, kuendelea kutufuatilia, kisha pia una subscribe kama bado. Uhondo wa ligi kuu umerejea tena mara baada ya corona, serikali kutuhakikishia kwamba hali sasa inaenda vizuri, licha ya kwamba tahadhari zimeendelea kutolewa na viongozi wa timu hizo mbalimbali wanaendelea kuelekezwa jinsi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wako salama zaidi. Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kuwa nasi na hii ndio Dream Online TV.